Kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, ni kaimu mkuu wa wilaya ya Morogoro. Leo kwenye majira ya saa 1 jioni tulipata taarifa ya kuwapo kwa moto ambao ulikuwa unaungua katika eneo hili la hifadhi ya bwawa la Mindu na ili eneo ambalo linapakana na kambi yetu ya jeshi ya Mzinga. Moto huu chanzo chake mpaka sasa bado hakijafahamika kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ambayo tunapata na wananchi walioko katika maeneo haya ya karibu, bado hakuna taarifa za uhakika juu ya nini hasa ambako kimesababisha moto, lakini kimsingi ni kutokana na shughuli ambazo zinafanywa na wananchi ndio zimesababisha moto kutokea. Lakini nishukuru vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama ikiwemo wenzetu wa jeshi la wananchi, kikosi cha Mzinga, wenzetu wa Pangawe, lakini tumeshirikiana sana kwa jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuweza kukabiliana na moto, na hivi sasa ipatao kama saa 6 kwa kiasi kikubwa moto tumeweza kuudhibiti, isipokuwa maeneo machache tu ambayo jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba moto huu hauwezi kuenea tena katika maeneo mengine. Na shughuli hizi ambazo zimekuwa zikifanyika zinasababisha madhara makubwa sana, kwa sababu eneo hili la hifadhi ya Mindu zipo jitihada kubwa ambazo zimefanyika tangu mwaka 2020 kuhakikisha kwamba miti imepandwa, zaidi ya miti 250,000 imepandwa katika eneo hili. Sasa uchomaji huu wa moto madhara yake ni makubwa, kwa sababu miti yote sasa imeungua. Manake eneo hili sasa kazi kubwa ambayo imefanyika, gharama kubwa ambayo imefanyika kuweza kupanda miti, manake imeathirika.
Na wananchi wa karibu waliokuwa karibu kwa ajili ya kushirikiana kwa pamoja kuzima katika moto huu. Hapa eneo hili ambalo tupo ni eneo ambalo tulianza kampeni ya upandaji wa miti tangu mwaka 2020, ambapo ni kampeni ilikuwa ni kuhifadhi au kurejesha uoto wa asili wa bwawa la Mindu, ambapo tumeshapanda miti zaidi ya 260,000 ambayo iko katika eneo hili, lakini kama mnavyojionea ni kwamba miti mingi imeungua kutokana na madhara ya moto huu. Lakini mpaka sasa tunaona hali ni nzuri, tunaendelea kudhibiti huu moto ili usiweze kuendelea zaidi ya hapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.